Na mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimepata fursa ya kukutana na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala kadhaa yaliyoko ndani ya klabu yao ya Simba, lakini kubwa ni uhamisho wa golikipa wao ambaye amewafanyia makubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Hapa si mwingine, namzungumzia Aishi Salum Manula ambaye ametua kunako viunga vya wanalambalamba Azam FC, akiingia kuungana na Florent Ibenge, kocha mpya kabisa ndani ya Azam Complex. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko bwere wa afya, niko gudi. Yeye amenijalia afya njema, lazima nijipongeze. Hata kama kuna sehemu na maumivu, lakini kikubwa ni pumzi, ndio jambo kubwa katika maisha. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Bwana, tumeshuhudia uhamisho wa golikipa Aishi Salum Manula ambaye ameelekea kunako klabu ya Azam FC. Bwana, mmepokeaje swala hili la Aishi Salum Manula kutimka kwenye klabu yenu ya Simba? Jambo hili nyinyi mlipokeaje?
Mimi nimelipokea vizuri tu, kwa sababu binafsi hata msimu ulioisha mimi nilitamani tu viongozi wampe thank you ili akaangalie maisha sehemu nyingine, kwa sababu ameshafanya kazi kubwa sana Simba, alifanya kazi kubwa kule Azam FC, lakini baada ya tajiri kuona timu yake haielewi akaamua kutumia miemko, na ndipo wachezaji wake wote pendo wakaondoka kwa kipindi kimoja. Lakini toka anatoka kule akiwa golikipa bora wa ligi kuu Tanzania, lakini pia amekuja Simba ndani ya misimu minne back to back, yeye ndo alikuwa goalkeeper bora ndani ya misimu yote minne. Kwa alikuwa goalkeeper bora ndani ya misimu mitano mfululizo. Kwa naamini Aishi Manula ni Air One hapa Tanzania, haina ubishi. Lakini binafsi kuna kosa moja tu ambaye lilifuta mema yake yote ndani ya CV yake katika ardhi ya Tanzania, kukubali kucheza kwenye mechi ambaye ameshatoka injury, amekaa zaidi ya miezi 7 hajagusa, lakini binafsi anaenda kucheza kwenye mechi kubwa, mechi ya ushindani, mechi ya mkakati. Binafsi pale ameenda kujaribia CV yake, na mpaka sasa binafsi anaondoka akiwa hawana imani wana Simba na yeye, na wana Simba wanasema tu aende tu, hawana wanachomdai. Lakini kwa mimi, kwa sababu ni mwanasoka, ni mwanaharakati, mimi Aishi Manula amefanya makubwa katika klabu yetu, lakini amefanya makubwa pia katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa binafsi kwenda huko Azam, mimi na yeye anasema kwamba anarudi nyumbani alikotoka, anaenda kumalizia karia yake ya mpira. Baada ya hapo atastaafu, ataangalia maisha mengine.
Atamalizia maisha mengine ndani ya Azam FC. Vipi, kuna lipi ambalo mnaweza mkalikumbuka kwa Aishi Salum Manula akiwa kunako klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya hicho ambacho amekieleza kwamba anaondoka na Simba mmeridhia aondoke, kitu gani ambacho labda mtamkumbuka kwenye karia yake hii akiwa ndani ya klabu ya Simba?
Mimi kitu ambacho nakikumbuka Aishi Manula ndani ya klabu ya Simba ni tukio moja kubwa ambaye alilifanya katika mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya ndugu zetu ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, wakati tuliwapiga goli 3 hapa nyumbani, lakini tulivyoenda kwao, binafsi Aishi Manula alicheza mikwaju miwili ya penalti ndani ya dakika 90, na ukilifuatilia tukio hilo duniani ni magolikipa wachache sana ambao wameweza kufanya hilo tukio. Kwa hiyo mimi naamini Aishi Manula ni golikipa bora, amefanya makubwa. Hilo ndio tukio kubwa sana. Hata Spider Kamara ni golikipa bora toka amekuja ndani ya klabu ya Simba na ameweza kuivusha Simba mpaka hatua ya finali. Pamoja Manula yeye alikuwa anaishia hatua robo finali Champions League, umeona bwana, lakini yeye ameweza kuivusha Simba hatua ya finali kombe la shirikisho, lakini hakuwahi kucheza penalti mbili ndani ya dakika 90. Lakini Aishi Manula alifanya tukio hilo pamoja, aliwahi kucheza penalti moja ndani ya dakika 90 katika mechi ya kimataifa. Umeona bwana, dhidi ya Bravo hapa ya Angola. Kwa mimi naamini Aishi Manula hilo ndio tukio kubwa ambalo nalikumbuka ndani ya klabu ya Simba. Hilo tukio siwezi kulisahau, lakini unaambiwa siku zote kwa sio salama tunasema kingi kimalaga. Kwa muda wake umeisha, aende akamalizie mpira wake kule New Azam.
Lakini Aishi Manula, bwana Mnandi Junior, ameonekana kucheza vizuri sana katika michezo ya CAF Champions League, akicheza dhidi ya Al Ahly, akicheza dhidi ya timu kama Kaizer Chiefs. Huoni kwamba ana rekodi bora zaidi ndani ya kikosi cha Simba?
Rekodi bora anazo kiasi chake, lakini bado pia ndio golikipa mwenye rekodi mbaya sana katika mashindano ya Champions League katika 2019 mpaka 2020. Kumbuka alipigwa goli 10 ndani ya michezo miwili. Golikipa golini alikuwa nani? Ni yeye Aishi Manula, sio golikipa mwingine. Kwa binafsi pia ana rekodi yake pia ameitengeneza mpaka sasa, hakuna golikipa ambaye amefungwa hizo goli 5 zaidi ya Aishi Manula. Kwa pia naye kimataifa ana rekodi nzuri ameiweka, lakini pia ana rekodi mbaya ameiweka mpaka sasa. Hakuna golikipa mwingine ambaye yuko Simba amefikia rekodi ambaye yeye kufungwa michezo miwili goli 10.
Lakini huyu huyu Aishi Manula amewapatia nyinyi vikombe mara tatu mfululizo vya ligi kuu ya NBC Premier League. Huoni kwamba ana kila sababu ya kupongezwa?
Sijasema kwamba ni golikipa mbaya. Mpaka sasa mimi binafsi Aishi Manula ndo Tanzania wani mpaka sasa. Hakuna golikipa ambaye anaweza kumfikia mpaka sasa. Ukiwacha kina Mohamed Mohamed ambaye walipita huko, lakini golikipa wa Tanzania wa taifa ni yeye. Na mpaka sasa national team kaorozeshwa. Wakati Simba wanamwacha anarudi tena Azam, kabla hajasaini kaitwa tena national team. Na wakati yuko Simba hajacheza hata mchezo mmoja wa kimashindano wa ligi kuu zaidi ya mchezo wa Al Hilal Omdurman wa kirafiki pale KMC. Ndio alocheza huo. Lakini Aishi Manula alikuwa anaitwa national team na alikuwa anaenda na daka.
Kwa hiyo inaonekana kabisa hakuna golikipa mwingine zaidi ya Aishi Manula, ila kwa sababu muda mwingi amekalia mkeka na ndio maana alikuwa anaitwa kina Ali Salim, anaitwa yeye golikipa kutoka kule JKT Tanzania. Lakini binafsi kwa Tanzania mpaka sasa hakuna golikipa bora zaidi ya Aishi Manula. Kilichomsababisha yeye aonekane sio bora ni kwenda tu kujifanya namna gani kukubali kwenda kucheza mchezo wa dabi wakati kashatoka majeraha. Kile tu ndio kimeenda kumuondolea ubora wake ndani ya klabu ya Simba, lakini akija muondolea ubora wake ndani wa taifa Tanzania. Kwa hiyo kwenye taifa Tanzania Aishi Manula ataendelea kuwa bado golikipa bora. Mimi binafsi hilo kwangu no doubt, sipingi. Lakini ndani ya Simba amejiondolea ubora kwa sababu amekubali kwenda kucheza mchezo ambaye sisi ni mchezo ambaye tunauona wa kimkakati, wa kiushujaa zaidi. Wakati wewe umekaa benchi muda mrefu unaenda kucheza. Alikuwa anamwachia Ali Salim, sababu Ali Salim alicheza kwenye dabi ya kwanza, tunafungwa goli 2, tunashinda 2-0 na akapata clean sheet.
Na ilitakiwa dake Lakredi, Ayub Lakredi.
Atakuwa dake Ali Salim. Na sio Ayubu, atakuwa dake Ali Salim kwa sababu Ali Salim baada ya yeye kupata injury mechi inayofuata ya dabi akaenda kucheza Ali Salim, na yeye alikuwa miongoni wa kumshauri Ali Salim, jiamini kijana, ndio mechi yako kubwa ya kwanza unaenda kudaka, mimi naamini utafanya vizuri. Na kweli Ali Salim alipata clean sheet kwenye ule mchezo.
Kwa mujibu wa golikipa, kwa mujibu wa kocha wa magolikipa alisema yeye alimwandaa Ayub Lakred akadake badala ya Aishi Manula, lakini mabadiliko yakafanyika, akapangwa Aishi Salum Manula. Labda hicho ndicho kilichompelekea Aishi Manula kupata kukosa kibali, labda kukosa upenzi ule ambao ameujenga kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, ndo kufungwa goli zile 5.
Aishi Manula yeye mwenyewe alikubali, kwa sababu mpaka mtu anakuingiza kwenye mfumo nao unakubali. Maana Aishi Manula sio mtoto mdogo, ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye familia yake, ameanza kucheza mpira muda mrefu, kwa hiyo sio mgeni ya masuala ya soka. Kwa hiyo binafsi anajua na sio mgeni wa dabi, kwa sababu Aishi Manula ashadaka dabi nyingi kabla kuelekea dabi ya kufunga goli 5, kwani tuliwafunga nyuma mwiko ndani ya misimu mitatu mfululizo wao bila kutufunga sisi zaidi ya sare. Golini alikuwa nani? Si alikuwa Aishi Manula? Eti golini alikuwa nani? Si alikuwa Aishi Manula? Tuliwafunga 2017 sawa, pamoja walikuwa bingwa. Mchezo wa kwanza sare 1-1, mchezo wa pili tunafunga 2-1, goli la Kichuya na goli la Rudi Mavugo. Lakini msimu unaofuata tunafunga goli 1 zidi ya Erasto Nyoni. Umeona bwana? Goalkeeper alikuwa nani? Aishi Manula.
Na hata Kagere.
Lakini tulijua tuwafunga msimu unaofuata la Meddie Kagere la kuchinja ile goli 1-0. Sawa? Nani goalkeeper? Aishi Manula. Na akichukua clean sheet katika michezo yote hiyo.
Na sisi alitoa John Bocco lake.
Kwa hiyo binafsi sisi hatuondoi ubora wake, ila tunachozungumza kuelekea mchezo ule alishapata injury, hakucheza mchezo wa kwanza ambaye alicheza Ali Salim na tulishinda 2-0, ambaye nyuma mwiko akawa bingwa msimu wa pili. Msimu unaofuata huyo huyo Ali Salim alienda kucheza mchezo Tanga wa Ngao ya Jamii, akaenda akapata clean sheet pia. Wakaenda kwenye mikwaju ya penalty akifuta penalty 3 za wachezaji mahiri wa nyuma mwiko, akazicheza Ali Salim na Simba kiinuka kidedea wa Ngao ya Jamii. Lakini tunakuja kwenye mchezo wa dabi wa ligi kuu, ikaonekana kidaka Ali Salim ataenda Simba kushinda, akatengenezwa mazingira sawa, ili watu waende wakatupige goli 5, kwa sababu nyuma mwiko alichukua ubingwa misimu miwili mfululizo bila kuifunga Simba. Msimu wa kwanza mechi zote zikawa sare, msimu wa pili mechi ya kwanza ikawa sare ya 1-1 na wakichomoa wao, sisi tukafungwa kipindi cha kwanza mapema kabisa kwa Augustine Okrah akimpiga tobo golikipa wao Djigui Diarra. Lakini dakika za mwisho kuelekea half time ndio inatokea faulo, anapiga Aziz Ki, anachungulia Manula yuko wapi, anamchungulia kwenye anakotagia njiwa, anaenda ana level ubao, ana level scoreboard ikawa 1-1 na mpaka dakika 90 mchezo ukaisha kwa 1-1. Lakini mchezo unaofuata, msimu unaofuata, msimu ule ule mchezo wa pili tunaenda tunapiga chuma 2-0, ambaye goli anafunga Enonga Valane goli la kichwa, lakini goli la pili anafunga nani? Kibu Dennis mkandaji, goli 2-0, ambaye msimu ule sisi tunaenda kuchukua pointi 4 kwao, lakini wameenda kuwa mabingwa. Kwao wakaona misimu miwili tumekuwa mabingwa lakini bila kumfunga Simba. Ndio yakatengenezwa maduka sasa. Sawa, pale Msimbazi, ili watu wakafanyaje? Wakamfunga Simba na kumdhalilisha. Ndipo tulivyokuja kupigwa goli 5, mtu katoka nje miezi 7.
Sasa hebu tumwangalie Aishi Manula ndani ya kikosi cha Azam FC akiwa na kocha mwenye rekodi nzuri kabisa ndani ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vile vile CAF Champions League akiwa na timu tofauti tofauti ikiwemo AS Vita Club, Al Hilal, lakini kule vile vile kule nchini Morocco RS Berkane, ni Florent Ibenge ambaye anaenda kuungana sasa na Aishi Manula ndani ya Azam FC. Unamwonaje Aishi Manula chini ya uongozi ama uongozi wa usimamizi wa kocha Florent Ibenge? Tunaweza kumuona tena Aishi Manula anaweza kuinyanyua Azam FC na kuipeleka kwenye nyanja ya kimataifa ambayo Azam FC wameweza kuipoteza kwa mara kadhaa.
Siwezi amini hilo. Mpira ni mchezo wa makosa. Maanake wameona makosa yao, kwa sababu Azam hawajapanda ligi leo, wamepanda ligi toka 2007 mpaka leo wapo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo binafsi ni timu ambayo ipo kwenye ligi kuu kwa muda mrefu, kwa hiyo wanajua mapungufu yao yako wapi. Naamini kama siku watakayetukumbuka kwamba Azam wapi wanapokosea, basi mimi naamini Azam siku moja itakuwa timu bora na timu yenye ushindani, kwa sababu haiwezekani timu saizi ina kiwanja, ina kila kitu, lakini haijatuonyesha ushindani ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi naamini kurejea kwa Aishi Manula Azam FC sio sehemu ya wao kwamba watafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hakuna hicho kitu, kwa sababu Aishi Manula alikuwepo kule na walishindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Aishi Manula amekuja kuyajua laza mashindano ya kimataifa alivyokuja Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini kule ataendelea kupiga mark time. Ibenge ni kocha bora, amefanya makubwa. ST Vita ametoka, ameenda kule Al Hilal Omdurman, lakini pia binafsi hakupata mafanikio yao pamoja, aliweza kuifikisha timu yake makundi Al Hilal Omdurman msimu huu, lakini ikatolewa na wakaenda watu wengine hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu kwamba Ibenge kama Ibenge ni kocha bora, lakini kama asipojitathmini Azam FC ataenda kuharibu CV yake. Sababu Azam mpaka sasa shida yao kubwa haipo kwenye wachezaji. Shida yao ipo kubwa kwa viongozi wao wanaosimamia timu ya Azam. Mimi binafsi namshauri, sawa, Balesa, Salim Bakhresa apambane, kama anahitaji Azam ifanye vizuri, basi aajiri wafanye viongozi kutoka nje ya taifa hili, atafanikiwa. Kama viongozi watakuwa ni wale wale watoto wake tu ndio wataiongoza timu ile na kuwachukua baadhi ya watu kwenye management wa hapa hapa ndani, Azam haitoweza kufanya vizuri, sababu hao watu wanaowachukua bado wana chembe chembe hai ya vilabu hivi viwili.
Lakini sambamba na hilo, kuingia kwa Florent Ibenge kunaweza kukambakisha Feisal Salum Feitoto ndani ya Azam FC na kuungana na Aishi Manula
Hiyo sio sababu. Feisal Salum ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye maono, lakini kama akiwa mchezaji kama wale wenzake walikujaga kutoka Zanzibar, anasema kwamba ndoto zangu zimetimia. Leo hii wamerudi tena Zanzibar au wanalima mashamba yao ya karafuu. Kwa hiyo binafsi usipige hesabu ukicheza Simba Sports, ukicheza nyuma mwiko ndio utakuwa wewe umemaliza karia yako ya mpira, yani ndio umecheza timu kubwa. Ndio utakuwa wewe na malengo, pita kwenye hivyo vilabu ili usonge mbele zaidi. Hata kama hujaenda barani Ulaya, hata kwenye bara letu hili hili la Afrika, ukienda Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, angalau utaonyesha kwamba na mimi binafsi nimetoka nje ya taifa langu, nimeenda kupambania taifa langu nje ya hapa nyumbani. Lakini kama umefika Simba, umefika nyuma mwiko, unasema mimi nimemaliza mpira wangu, basi unakuwa ndoto zako wewe za hapa tu, utakuwa na mawazo finyu. Kwa hiyo mimi naamini Faisal huu ni wakati wake sasa wa kuelekea nje ya taifa hili, na kama atabaki hapa Tanzania hatakiwi tena kubaki pale lamba lamba, anatakiwa aje Simba Sports liwe daraja la yeye kwenda barani Ulaya. Akija Simba hawezi kwenda kwenye bara la Afrika hili hili, atavuka zaidi, ataenda barani Ulaya, kwa sababu hata Mbwana Ali Samatta alipita Simba. Baada ya kupita Simba, hata msimu wa kumaliza Mbwana Samatta akaonekana na TP Englebert Mazembe, anaenda kule akiwa mchezaji bora wa ndani na akiwa mfungaji bora wakati akitokea Simba akiwa kwenye bara letu la Afrika. Lakini baada hapo alipomaliza mkataba wake hakutaka kubaki tena TP Mazembe, na Mose Katumbi alimwambia nitakupa pesa yoyote ambayo anaenda kukupa kule unapokwenda Ubelgiji. Binafsi yeye alikataa, kwa sababu malengo yake yalikuwa kwenda nje ya taifa hili na nje ya bara hili la Afrika, kwa sababu kashamaliza hapa alichokuwa anakihitaji. Na kweli ameenda Ubelgiji na ameenda kuwa kapteni kwenye timu yake ya Class Genk. Na baada hapo akaondoka na barani Ulaya akaenda kucheza ligi pendwa. Sawa, barani Ulaya Uingereza, katika ligi zote ligi ya kwanza pendwa ni ligi ya EPL pale Uingereza. Ameenda kucheza, amecheza kucheza na vilabu vikubwa kabisa pale Uingereza. Kwa hiyo mimi naamini ndio mchezaji wa kwanza mwenye mafanikio katika soka la ardhi hii ya Tanzania mpaka sasa. Wengine wanasema kwamba mzee nani, mzee Manara Sunday, sawa, Mzee Sunday Manara kwamba yeye ndio mchezaji wa kwanza kucheza barani Ulaya. Alicheza ligi gani? Umeenda kucheza ligi daraja la tatu utasema kwamba nimeenda kucheza Uingereza. Yule ambaye kacheza ligi pendwa EPL pale Uingereza amecheza Mbwana Ali Samatta ndio mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania.
na kaifunga Liverpool.
Na kaifunga timu kubwa kwenye mashindano makubwa. Yeye amecheza lini mashindano makubwa? Huyo mzee Sunday Manara. Kwa binafsi mchezaji wa kwanza katika ardhi ya Tanzania na anayetangaza Tanzania mpaka sasa ni Mbwana Ali Samatta. Na pia nilitaka kusahau nimpe pole kwa kufiwa na mzee wake mzee Samatta. Binafsi nimpe pole sana, na mimi binafsi nilikuwa miongoni kwenda kuzika, lakini nilishindikana kuonekana kwenye msiba kwa sababu ya kuuguliwa na mzee wangu. Lakini naamini ingekuwa sio hivyo, lakini naamini ningekuwa miongoni juzi kwenda kumzika mzee wake.
Bwana, nitumie fursa hii kukushukuru Bwana Mnandi Junior kwa kueleza kinagaubaga kuhusiana na sakata la Aishi Manula, lakini kuingia kwa Florent Ibenge ndani ya Azam FC na nyinyi Simba kumpoteza golikipa mahiri kabisa, nyinyi wenyewe mnamuita Tanzania wani Aishi Salum Manula. Bwana, shukrani sana.
Kwanza si nitengue kauli yako, si hatujampoteza Aishi Salum Manula. Yeye Manula ndo alikuwa ameipoteza Simba. Sawa, lakini si hatujampoteza Aishi Salum Manula. Alipata pesa za kutosha ndani ya Simba, ni sehemu yeye ya kujivunia. Kwa hiyo mimi naamini Aishi Manula amekaa msimu mzima hajacheza mechi yoyote ya kimashindano zaidi ya ile mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Na kocha wake akiwa huyo Florent Ibenge ambaye atakutana naye msimu ujao. Kwa hiyo Aishi Manula amemaliza mwendo ndani ya Simba, tunamtakia kila la heri.